Vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi ni Mwafrika kama ilivyoada, niko na mwenzangu.
Naitwa Anko Jina, tukukaribishe moja kwa moja katika kipindi cha siku ya leo. Endelea kutufuatilia kupitia social network zetu Simamia TV, lakini pia website yetu ya www.simamia.com, na unaweza kutangaza biashara hapa kwa gharama nafuu sana.
Leo Anko G tunaenda kuangazia hususan kwenye entertainment, wenyewe wanasema burudani.
Yeah, burudani.
Tunaona mambo mengi yakiendelea kwenye industry ya music, yani burudani kama zote hapa Tanzania.
Na ikiwa ni mwaka mpya pia
Mwaka mpya umeanza na mambo mapya mengi.
tunaona mengi.
Tunaona Konde Gang, lebo ya ukisema Konde Gang nadhani kila mtu anafahamu ni Harmonize.
Harmonize. Yeah, Harmonize. Yaani ukizungumza jeshi, yes.
Jeshi. Bwana, kuna mapya huko yameibuka.
Yapi hayo?
Yaani unaambiwa wasanii wa Konde Gang wanaanza kuondoka mmoja mmoja.
Lakini wanaondoka kwa amani au kwa bifu, kwa ugomvi na nini?
Kama ilivyo naona kwa sababu mpaka wanaagana kugeana moyo kwamba sijui ukae nini nini huko mbele ufanikiwe, na wote wanapostia, naona kama kwa amani. Na huyu si mwingine ni Country Wizzy au Country Boy Faza, wenyewe wanamuita baba. Msanii mzuri wa nyimbo za hip hop ambaye ana rap zile design kama wasanii wa mbele. Ukisema mbele nadhani wanaelewa Marekani Marekani hivi, ni mnyamwezi fulani hivi Country Wizzy.
Za kizungu
Lakini kikubwa zaidi hapa tumeleta huu mjadala hapa kuzungumzia sasa mikataba ambayo wanaingia wasanii na lebo mbalimbali. Kumekuwa na malalamiko mengi, kumekuwa pia na kwa wasanii kutosettle ama kutokukaa sehemu moja na kufanikiwa. Lakini vile vile kabla tujaenda huko, wengi wamekuwa na komenti zao wakisema Country Wizzy anaondoka kwa sababu Harmonize amekuwa akijipromote yeye kuliko wasanii wake, na hii ndio sababu ya wasanii wake kutoonekana kwenye music ama kwenye jamii moja kwa moja.
kwenye jamii.
Unazungumziaje?
Nianzie na hili kwanza la Country Boy kuondoka Konde Gang. Kama ameagana kwa amani na nini. Unajua siku zote unapoingia mkataba wowote, mkataba una masharti. Kuna taratibu za yani kuna vigezo wanavyoviangalia ili mtu asaini mkataba, na kuna vigezo pia ambavyo mtu anatakiwa avifanye ili kuvunja mkataba.
Naam, naam. Mkataba.
Na unaposaini wanasema usaini mkataba wa kufa, unaweza ukauvunja kwa kufata masharti sawa sawa na mkataba wenyewe unavyosema. Kwa hiyo tukiachilia mbali hapo, hatuwezi kuingilia sana kwa sababu hayo ni maneno tunayasikia watu wanasema wa pembeni.
Yeah.
Lakini sisi hatuwezi tukaingilia sana huko, ila zaidi mi nadhani tuzungumzie swala zima la mikataba ya wasanii kwenye record label, lakini pia sio record label tu, hata kazi wanazopewa. Kuna watu wanapewa kazi za matangazo, kupromote biashara fulani fulani, kuna mikataba wanaingia pale.
Naam.
Lakini mimi nachoweza kuzungumzia, mimi nadhani kama msanii anaweza kaondoka kwenye record label yake kwa amani na kwa kuagana vizuri, ina maana wamekaa mezani, wameongea, wamewekana sawa, bwana, mimi nimeona kwa sababu moja mbili tatu siwezi, na aliyemuingiza mkataba ameona uwe huru, wanaachana hivyo. Ila shida iliyopo katika mikataba ya wasanii ni kwamba wasanii wengi wameingizwa katika mikataba ambayo hailingani na uthamani walionao. Umeshanielewa? Mtu anapewa tangazo ambalo labda pengine itakiwa atalipwa hata milioni 100.
Yeah.
Umeelewa? Lakini unakuta huyo mtu anasaini mkataba wa milioni 1 au 500,000 ngapi?
Au 500,000.
Na haya huwa tunakuja kuyagundua wapi? Maybe msanii amepata ajali, msanii ameugua, anashindwa kujitibisha.
Au
Tunaona watoto wao wanaishi pabaya,
Hata kitoka amefariki vile vile, unaona mazingira misiba.
au kipindi cha misiba, au kuna kipindi kabisa unaona msanii huyu mbona tunamuona ni mkubwa, tunamuona kwenye matangazo, tunamuona kwenye vipeperushi mtaani, mbona hata gari hana, anatembea na daladala, nyumba ya maana hana.
Kwa nini anaungaunga? Nyumba ya maana hana.
Lakini ukiangalia wenzake au msanii kama huyo huyo wa nchi nyingine ambaye amesaini mikataba mizuri na akalipwa vizuri, ana maendeleo kuliko huyu. Kwa kuna tabia pia ya watu kuingiza wasanii mikataba feki.
Anko G, kabla hujaendelea kwenye mikataba feki, unajua ili Ili gumzo ama haya malalamiko wasanii kuingia mikataba ambayo wenyewe wanasema kama nini, mikataba ambayo sio mizuri, sio yani sio rafiki ya kilaghai, yameanza muda sana, na ilikuwa ni kipindi hicho ilikuwa ni kwa maproducer walikuwa wakiwasainisha wasanii, alafu mikataba yao inavyosema kwamba ngoma zote, nyimbo zote zinakuwa ni mali za maproducer.
Ya mikataba ya kilaghai. Ya kilaghai. Mikataba yeah.
Msanii tu kaimba pale basi imeisha. Lakini unadhani tangu muda wote huo kilio kilio mpaka sasa wasanii bado wanaingia hii mikataba ambayo sio mizuri, ni ya kilaghai. Hawasomi alama za nyakati, hawatambui haki zao, hawajui ama hawatafuti wanasheria ama inakuwaje?
Unajua kuna shida moja. Tanzania kuna wasanii wengi, wasanii vipaji. Unajua kuna wasanii wana vipaji ila wamesoma, wamejiongeza kiufahamu, wanafahamu mambo mengi.
Wana elimu zao.
Kwa hiyo kuwa na idadi kubwa ya wasanii ambao sio wasomi, hawana utambuzi wa hivyo vitu. Lakini kitu cha pili yake hapo ni kwamba shida pia ambazo unakuta mtu anazo zinamfanya mimi sasa hivi na shida hivi, huu mkataba nikiukataa niendelee kuishi maisha ya shida kweli hivi? Umeona? Anajiingiza mkataba na anajikuta amejishusha thamani. Kwa hiyo vitu hivi viwili vimefanya kwamba watu wanajikuta mara nyingi sana wanaingia kwenye hii mikataba. Moja, kuto kujua taratibu za kusaini mikataba, kama hivyo umezungumzia swala la mwanasheria na nini. Wengine hawazingatii hayo. Lakini la pili yake ni kwamba wanaangalia shida walizonazo zinawafanya wanaenda kusaini mikataba. Kama mtu anaona
Kwa shida zinawapelekea kusaini mikataba ambayo haina manufaa kwao.
ya kilaghai haina manufaa kwao. Ya, kwa hiyo naona ni kubwa zaidi. Haya mambo mawili ni makubwa zaidi kwamba knowledge lakini pia shida.
Okay, sawa. Sasa kwa faida ya mtazamaji, kwa faida ya kizazi kipya cha wasanii ama msanii, una nini cha kumwambia?
Msanii.
Nini azingatie pale anapotakiwa na lebo fulani alafu kuingia nao makubaliano na mkataba juu kusaini?
Mimi nachotaka kumshauri msanii, na sio msanii, mtu yoyote, kabla hajaingia kwenye mkataba, usome mkataba. Ukisha usoma mkataba, usiusaini hapo hapo. Unaweza ukauchukua ule mkataba, ukaenda ukatafuta mwanasheria akausoma. Usirizike. Tafiti kwa wasanii wengine ambao wamesha saini mikataba mikubwa mikubwa. Hata kama mkataba wako ni mdogo, ila fuata wale ambao tayari wana experience na mikataba ya wasanii. Uongeze knowledge ili ufanye maamuzi ya kitu ambacho hutokijutia baadaye. Kwa sababu kama ukisaini kitu afu ukielewi, baadaye utakuja kulia. Maana gharama za kuvunja mkataba ni kubwa kuliko za kuingia. Unajua kuingia kwenye mkataba ni rahisi, tunaangusha wino wako pale unasaini. Ila kuja kuuvunja kuna gharama. Kwa hiyo usitumie shida zako au usitumie kuto kufahamu vitu kwamba ndio uingie kwenye mkataba wa kilaghai.
Okay. Yeah. Na ndio maana kuna kauli inasema kuto kujua sheria sio kuvunja sheria, na hautosamehewa vile vile ukivunja sheria.
Sio kuvunja sheria. Iko hivyo.
Sawa, mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G na moja kwa moja tulikuwa tukiangazia sakata zima la wasanii na mikataba kwenye lebo na mambo mengine, matangazo na biashara mbalimbali ambazo wanaingia. Lakini kubwa zaidi tulikuwa tunaangalia sakata la Harmonize na Country Wizzy ama Country Boy, msanii ambaye ameondoka rasmi katika lebo hiyo, lakini kwa amani tumeona wakipostiana kwenye mitandao ya kijamii. Moja kwa moja nikukumbushe kuleta matangazo yako hapa hapa Simamia TV, utangaze kwa gharama nafuu kabisa kupitia namba ambayo unaiona hapo. Mimi ni Mwafrika,
Na mimi ni Uncle G, endelea kutufuatilia kabisa kupitia Simamia TV na simamia.com.
asante.